Hivi. Ameshikwa na woga Eugene. Na ningetaka kama hiyo simu yangu inaweza iko kitu ningetaka tu kuwauliza. Juzi wakati ulikuwa kwa ile matanga ya kumzindikisha baba ya Mheshimiwa Wanjiku Muhia, niliambia Wakenya kwamba tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa Julai mwaka jana, huu mkora ambaye ndiye alisupply technology in a company inaitwa Smartmatic, Saturday and Sunday walishinda na hii kijana anaitwa Marjan Hussein Marjan ambaye ndiye CEO wa IEBC. Kwa sababu William Ruto amejua Kenya imehama. So hakuna njia ingine anaweza fikiria. Hata nishangaa wakati anazungumza yale akiambia watu hakuna viti ingine, kiti yake ndio peke yake. Alisema ati atashinda uchaguzi by between 2 and 3 million. You know, if you want to see a man hallucinating, it is William Ruto. Eh? But something surprises me. William Ruto has become, it is something you can discern about William Ruto. Mambo hii ya uchaguzi ameshikwa na kasumba. This is a guy called Winnick. Jamaa anaitwa Wicknell Chivayo. Na kuna picha zake hapa nyingi. Watu wa magazeti ningetaka waone kimtu kikubwa hivi. This man is a convicted fraudster kwa mambo ya kusupply electoral materials in South Africa, in Namibia. Kila akija huku Kenya anapitia Eldoret Airport. We must begin to ask, what is it that they do with William Ruto? Na mkimwangalia hapa, najua ndugu yangu Riggy G, najua hii kiti, hii kameza kamoja kako hapa unakajua vizuri ndugu yangu. Aka ni pale ndani kwa ofisi ya Ruto. What is it that Ruto does with these crooks? Jose Camargo kutoka Venezuela, huyu Chivayo kutoka Zimbabwe. Na ukimwangalia hapa, huyu Chivayo ako na connection na rais wa Zimbabwe Mnangagwa. Ndio huyu hapa wako na Mnangagwa na wako na William Ruto. Story kule Namibia wanalalamika mambo ya uchaguzi 2024. South Africa in 2023 wanalalamika mambo ya the same same person. What is it is that he is doing with William Ruto every time he comes to Kenya? Wa Kenya, I just want to give you the assurance. As we've been told by Reverend James, be strong, don't fear. Na tumesema tuchukueni kura. Ruto afanye nini? Chivayo akuje, Camargo akuje, Ruto sisi tutakupeleka nyumbani kwa kura zetu. Kwa kura zetu. Kwa sababu this country is tired. We have faced untold suffering. It beats logic that actually you can send people to go and fire tear gas canisters, live bullets in a church. And I want to agree with Senator Wambua. Actually, today, 7 days since that happened, William Ruto is busy gallivanting ati anapeana pesa inaitwa sijui Nyota.